Naam, karibu katika kipindi cha Kona ya Mwanaspoti hapa MCL Digital, kipindi chako murwa kabisa cha michezo Tanzania, ambapo tunakuletea habari za ndani na nje ya Tanzania, na kama ilivyo ada, mwenyeji wako ni mimi Fredrick Nwaka na niko na mwenzangu hapa, bila shaka ubuheri wa afya njema Tobi, na nakuona uko ndani ya jezi ya Mwanaspoti.
Tobias Sebastian. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana. Na hii leo basi tunaangalia masuala makubwa mawili, uchaguzi mkuu wa TFF ambao unafanyika kesho mkoani Dodoma, na vile vile homa ya mchezo wa Simba na Yanga utakumbuka imeshaanza kupamba sasa, mashabiki wana wenyewe wanazungumza. Lakini tuanzie kule Dodoma kesho Tobi, wajumbe wa mkutano mkuu ana kazi mbili tu, kazi moja tu ya kutupatia rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF, aidha atapatikana raundi ya kwanza ama kutakuwa kuna uchaguzi wa marudio. Lakini pia hao hao wajumbe watatuchagulia wajumbe wa makamu wa rais na wajumbe wa kanda 13 za kisoka za mikoa ya Tanzania kwa ujumla. Lakini kabla hatujaingia kwa undani zaidi, hebu tupate maoni ya watazamaji wetu ambao wametoa maoni yao kuhusiana na kiongozi wa namna gani ambaye anamhitaji katika uchaguzi mkuu wa kesho.
Mimi kwa wagombea mwaka huu anayegombea TFF na nampenda Ali Mayai kwa sababu ni kijana mdogo sana ambaye atatupeleka mbele kidogo, tofauti na viongozi wengine ambao kimsingi kama kina Mwakalebela walishazoea mpira wetu, tukaoshaona madhaifu yao, changamoto zao, uwezo wao. Kwa hiyo ni vyema zaidi tupate kiongozi mpya kabisa ambaye hajawahi kushika nafasi zozote kubwa, ili naye tumuone uwezo wake na kipaji chake alichompa Mungu cha kutusogeza mbele.
Nahitaji rais ambaye kidogo anajielewa kuhusu masuala ya mpira, na kwa upande wangu mimi nimempendekeza Shija. Shija ndio awe rais wa TFF kwa sababu swala la kuwa ulishacheza mpira, swala la kuwa ulishakuwa kiongozi, unaweza ukawa kiongozi. Waliopita walio wengi walishacheza mipira na walishakuwa viongozi na tumeona mapungufu yao. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ya kuongea, naona Shija ndio anaweza akatusaidia kwa sababu kwanza ngazi alizokuwa nazo na sehemu ambapo yeye katoka, kwa sababu sisi hatu masuala haya ya rushwa rushwa, maana uongozi wetu umetawaliwa sana na mambo ya rushwa rushwa.
Sisi tunawatakia kila la heri, lakini Tobi, ukiangalia uchaguzi hapa au mnashirikisha wagombea wengi kwa wakati mmoja katika historia ya chaguzi hizi hapa nchini.
Wagombea mpaka sasa hivi ambao wanakwenda kwenye boksi la uchaguzi wapo wagombea 64, si ndio?
Naam.
Kwa ni kitu kizuri, imeonyesha utofauti kwamba tofauti na chaguzi nyingi ambazo zishawahi kupita. Pia uchaguzi huu unaonekana una mashiko. Ukiangalia katika wagombea ambao wanagombania nafasi ya rais, kuna watu ambao wana mashiko.
Naam.
Ukiangalia katika umakamo, kuna watu ambao wana mashiko. Pia ukiangalia katika viongozi au wajumbe ambao wanagombea kuja kuwakilisha kanda zao zile kanda 13, wapo watu ambao wana mashiko. Kwa hiyo kitu cha msingi kuweza kukaa, kuweza kusikiliza sera nzuri, kuweza kusikiliza yale mataka ambao walituahidi, ambao nahisi huyu fulani anaweza kaja kutufanyia kitu kizuri ili kuweza kuondoa mpira wetu hapo ulipo, kuweza kusogea juu.
Naam. Tobi, ukiangalia hawa wagombea wote wa nafasi ya urais, Ali Mayai namzungumzia, Frederick Mwakalebela, Emmanuel Kimbe ambaye alizindulia kampeni zake kule Mbeya, Imani Madega na Wallace Karia ambaye anakaimu nafasi ya urais wa TFF hivi sasa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hoja kubwa anayozungumzia ni mapato na matumizi ukijaribu kuangalia, lakini pia vile vile azimio la Bagamoyo ambalo lilikuwa limeweka misingi ya uendeshaji wa soka kwa kuzingatia masuala ya kiufundi, utawala na kutumia maofisa mbalimbali ambao wanapaswa kuajiriwa na klabu. Kwa nini sasa hili jambo?
Mimi nafikiri au niseme mimi nimehudhuria kampeni za wagombea wengi sana wa urais na hata pia wa makamu.
Naam.
Kila mgombea wakati anafanya kampeni zake lazima kuna kipengele utasikia anakuambia mimi katika nikifanikiwa kuingia ndani ya miaka 4 ya kwangu kutakuwa na swala la uwazi na ukweli.
Naam.
Yaani ukimuuliza uwazi kwenye vipi atakwambia uwazi kwenye pesa. Mimi nafikiri baada ya matatizo wa uongozi ambao uliopita, ndio maana sasa hivi kila kiongozi anataka kusema aweke uwazi pesa jinsi inavyoingia, jinsi inavyotumika.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri tukiongea sasa hivi hapa tutakuwa kama tunawazungumzia, tunapiga kampeni au tunawazungumzia.
Tuna preempt.
Tuache ili zoezi lipite. Then wiki ijayo tutakuwa tushamjua rais, tushamjua makamu, tushajua wajumbe ambao wanawakilisha mikoa.
Lakini unafikiri ni kampeni zimekuwa za muda mfupi sana Tobi, na unafikiri wadau wa soka wapiga kura wenyewe 133 wamepata muda wa kupitia hizi sera za wagombea na kuangalia ni nani hasa ambaye anaweza akatufaa katika kipindi cha miaka 4 ijayo?
Ndiyo. Kamati ya uchaguzi ambayo ipo chini ya wakili Revocatus Kuuli imetoa siku 5 kwa ajili ya kufanya kampeni.
Naam.
Si ndio? Yani siku 5 kuanzia, yani siku 5 ambayo inaisha leo Ijumaa.
No, naam.
Leo ndio siku ya mwisho, kesho Jumamosi tunaingia kwenye kipengele cha mimi yani nachoona kitu kizuri.
Uchaguzi.
Wale wapiga kura wanafahamu watu ambao wanaweza kutoa mpira hapa ulipo kwanza kutufisha juu. Asimpigie mtu kwa sababu ya maslahi fulani, kwa sababu mimi nakujua wewe Fred, nije nikupigie kura kwa sababu kuna kitu wewe ukishaingia sehemu fulani mimi nitakuja nitakipata kitu.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Kitu mchague kiongozi hapa anahisi atakuja kutoa mpira hapa ulipo sasa hizi kwenda kufikisha juu.
Asante sana Tobi. Na ukiangalia nafasi ya makamu wa rais kuna Steven Mwakiborwa, vile vile kuna Michael Wambura, Robert Serasela ambaye alizindulia kampeni zake kule Morogoro, ni miongoni mwa wagombea, Mtemi Ramadhani.
Robert Selasela, ndio Mtemi Ramadhani, ndio.
Naam, kwa tunatarajia uchaguzi wa haki na usawa utazingatiwa, lakini kwa jumla sisi tunawatakia uchaguzi mwema wajumbe wa mkutano mkuu, na tuleteni kiongozi ambaye kwa miaka 4 ijayo atabadilisha taswira ya soka la Tanzania, atabadilisha mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine, kama alivyosema Tobi hapo awali, ni kwamba alikuwa amevurugwa katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Nafikiri watu sana wanazungumzia mfumo ambao utaiweka TFF ijiendeshe yenyewe badala ya kuwa TFF ambayo inatoka katika taswira ya wananchi.
Mimi na imani kila Mtanzania au kila mpenda soka anatamani kuona Tanzania nao inajitoa kimasomaso kwenye soka.
Naam.
Yaani mimi na imani kitu kama hicho. Kwa kiongozi ambaye atakayepatikana.
Naam.
Yaani tukija hapa Ijumaa ijayo tukiwa tunazungumza kitu kama hicho, tutakuwa tunamwambia sasa ulikuwa unasema utatufanyia hichi, utatufanyia, basi naomba katika miaka yako minne ututimizie walau kwa 90%, hizo 10% atakuja kufanya huyu ambaye atakuja kuingia kwenye awamu nyingine.
Yeah. Bila shaka, na tuachane na mambo ya uchaguzi sasa. Hebu tuangazie wiki hii klabu ya Simba ilifanya tamasha maalum la Simba Day na ilicheza mechi ya kirafiki na timu ya Rayon Sports kutoka nchini Rwanda. Hawa ni mabingwa wa Rwanda, na katika mchezo huo Simba ilitumia nafasi hiyo kutambulisha wachezaji wake wapya, lakini kona ya Mwanaspoti haikucheza mbali na tukio hilo na ilizungumza na wachezaji wapya wawili wa klabu ya Simba ambao wamenunuliwa msimu huu. Namzungumzia Emmanuel Okwi pamoja na kiungo Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima.
Okay. Haruna Hakizimana ni Niyonzima.
Hebu tuwasikilize wao wanazungumziaje kikosi cha Simba msimu ujao japo kwa ufupi.
Iliyopita ilikuwa sio timu nzuri, lakini mwaka huu imeonekana kufanya usajili mzuri, na mimi naamini tukiwa pamoja, tukashirikiana, tukaelewana, tutafanya vizuri.
Mchezo ambayo tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi sana za kufunga na tumekosa, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kushinda. Na hii vile vile nashukuru mashabiki wa Simba wote na wanachama na wapenzi wote wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi sana leo kuja kutupa support. Ni changamoto kubwa sana sisi kwa wachezaji kuona kabisa kwamba kuna watu kweli wanatupenda.
Na pia kona ya Mwanaspoti basi, baada ya kuzungumza na Niyonzima na Okwi, ilizungumza na mashabiki wa klabu hiyo, na hususa ni kipindi hiki ambacho joto Tobi la kuelekea Agasti 23 limeshaanza kupanda.
Ndio.
Hebu tuwasikie kwanza mashabiki wa klabu ya Simba.
Naamini kucheza na mabingwa wa Rwanda imetoa nafasi kubwa sana kwa Simba kuweza kujipima kabla ya msimu kuanza, na hasa mechi ya Ngao ya Hisani dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba msimu wa Simba umeanza vizuri kwa kushinda mechi na pia kucheza mechi ngumu sana Afrika Kusini. Hili ni jambo jema kujipima na timu nzuri. Kwa hiyo tunatazamia kuwa na msimu mzuri sana mwaka huu.
Na mashabiki wa Simba tulikuwa tuna hamu na timu kama hii. Timu imecheza vizuri, unaona kabisa timu ipo katika mfumo tofauti na timu ambayo katika miaka miwili mitatu iliyopita ambayo ilikuwa ipo katika mfumo.
Huo ni upande wa Simba, na sasa hebu tuangalie kwa upande wa Yanga. Yanga na wenyewe hawajakaa kimya. Kona Mwanaspoti iliwatembelea katika maeneo ya Tabata jijini Dar es Salaam, na waliweza kuzungumza namna wanavyotazama kikosi chao na nafasi ya timu yao katika mchezo ujao wa watani wa jadi hapo Agasti 23.
Kikosi changu nilivyokiona ni kizuri kiasi fulani na kina mapungufu pia kiasi fulani. Kutazama kiujumla kwa katika upana wa kikosi changu mimi kwamba jinsi ninavyokiamini safu yangu ya ushambuliaji na kwenye upande wa midfield kwamba viungo vyangu viko sahihi, ila upungufu kidogo uko kwenye masuala ya fullback. Let kama viongozi hao head coach akitazama kwa upande mwingine, labda akiamua kufanya change quota ya viungo kama akina Cannavaro wale, akiwaweka nje kwenye hiyo mechi, akiwaamini mabeki ambao wapya kama akina Ninja.
Timu ni ile ile, mabadiliko ni machache. Kuelekea pambano la tarehe 23 nafikiri Simba inaweza ikakaa bila tabu.
Okay, Tobi, tumeziangalia timu zote mbili na mwisho wa juma zitakuwa na michezo ya kirafiki, lakini mashabiki wanazungumzia vikosi, kikosi cha Simba, kikosi cha Yanga, na kila mtu anatoa mtazamo wake kuelekea tarehe 23.
Ndio.
Wewe kwa mtazamo wako unaonaje?
Mambo yatakavyokuwa.
Mimi nianze na Yanga. Kama wiki iliyopita nakumbuka tunafanya kipindi kama hichi, nikwambia tukizungumza sana kuhusu habari za kikosi cha Simba na Yanga tutakuwa tunakosea, ila tusubiri tuwaone Yanga wakicheza na Singida mechi ya kirafiki, tuwaone Simba pia wakicheza na Rayo.
Naam.
Nimefaidika kuwaona Simba, nimefaidika pia kuwaona Yanga. Yanga kwanza kitu walichofanikiwa kuweza kuwabakisha wachezaji wao muhimu kwenye kikosi chao. Tumeona karibia robo tatu wa kikosi chao ambacho walikuwa nacho msimu uliopita ambacho kilichukua ubingwa wapo.
Naam.
Lakini tukija kwa upande wa Simba, Simba karibia nusu ya timu wamefanya usajili wa wachezaji 13. Ina maana wameingiza nusu ya timu ambayo mpya, nusu msimu uliopita, nusu mpya.
Naam. Walikuwa nayo msimu uliopita. Naam.
Kwa Simba pia hakufanya kitu kibaya. Walau pia Yanga walifanya usajili takriban wachezaji 9 na kuendelea.
Naam.
Kwa hiyo nijaribu sasa kuja katika hii point ambayo kuja kukutanisha Simba na Yanga kwenye mchezo wa watani wa jadi ambao utapigwa Agosti 23. Ila kitu ambacho nataka kukwambia, shabiki asitoke na matokeo nyumbani. Akutane na matokeo hapa. Ukitoka na matokeo nyumbani, yanatokeaga yale mambo, mara kung'oa viti, mara wengine wanazimia, wengine wanavunja mageti.
Ni rahisi sana kwenda kung'oa kiti. Naam.
Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tu sio tarehe 23 tushuhudie kati ya Simba na Yanga ambaye atajiandaa vizuri atapata matokeo.
Naam. Atapata matokeo.
Ndio.
Ukiangalia umezungumzia vikosi vya timu zote mbili, lakini Yanga wanaonekana kutobadilika sana kama ulivyosema, na Simba wanaonekana kuja na wachezaji wengi ambao ni wazoefu na wamecheza mechi kubwa kama Erasto Nyoni, unamzungumzia Emmanuel Okwi, Haruna Niyonzima mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mtazamo wako unafikiri bato itakuwa ni katika eneo gani hasa kuelekea mchezo huo ndani ya uwanja?
Yaani bado sana mimi nafikiri eneo la kiungo kwa sababu Simba najua kwamba chini atakuwa Kotei, juu atakuwa Mzamiru, namba 10 inside 10 atakuwa Haruna Niyonzima.
Naam. Naam.
Ukija kwa upande wa Yanga namba 6 atacheza Papi yule kiungo Mkongomani Tshishimbi, namba 8 atacheza Sabaniskala Kamusoko, namba 10 kati ya Tambwe au Ngoma wa Tanzania.
Papi Shishimbi.
Hivyo kwa bahati nadhani itakuwa katikati ya uwanja. Alafu kitu kizuri, mwalimu wa Simba huwa anaamini sana kwenye viungo. Angalia hata substitution zake. Anaweza akapunguza striker mmoja, akapunguza wing mmoja, akaongeza kiungo. Kwa hiyo nadhani eneo la katikati ya uwanja kutakuwa na bato kubwa sana ambayo na mtu ambaye ataweza kuzichanga karata zake vizuri kati ya viungo wa Simba au viungo wa Yanga ndio timu ambayo atakaweza kupata matokeo.
Naam.
Ila kitu kizuri ambacho pia nakitarajia kukiona endapo labda Ajibu ataifungia goli Yanga au Niyonzima ataifungia goli Simba, nadhani kuna kitu kizuri sana kinaweza kaja kutokea hapo mbele yake.
Yanga. Tusubiri kuona namna mambo yatakavyokuwa. Haruna Niyonzima kwa misimu mitano iliyopita alikuwa akicheza dabi za Dar es Salaam akiwa na klabu ya Yanga, na Ibrahim Ajibu kwa misimu mitatu, takriban misimu mitatu aliyopita alikuwa akicheza dabi za Dar es Salaam akiwa na klabu ya Simba. Tusubiri kuona nini hasa ambacho kitatokea katika mchezo huo, lakini kona ya Mwanaspoti itakuwa ikikuletea mfululizo katika vipindi vyake mahojiano na mashabiki wa hizi klabu za Simba na Yanga katika matawi mbalimbali yaliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo usicheze mbali tena nasi wiki ijayo. Na ndo tamati ya habari za hapa nyumbani, na moja kwa moja sasa tuelekee katika anga za kimataifa, na ligi kuu ya kandanda ya England imeshakuja jikoni kwako.
Ligi Kuu England maarufu kama EPL itaanza kutimua vumbi wikendi hii, na leo Ijumaa usiku Arsenal itacheza dhidi ya Leicester City kwenye uwanja wake wa Emirates. Katika mchezo huo Arsenal itawakosa nyota wake Alexis Sanchez, Mesut Ozil, Per Mertesacker na Aaron Ramsey wanaosumbuliwa na majeraha, huku Leicester itamkosa kiungo wake Danny Drinkwater. Michezo mingine itaendelea kesho Jumamosi. Mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Craig Bellamy amezungumzia sakata la kiungo wa Liverpool Philippe Coutinho anayetakiwa na klabu ya FC Barcelona. Bellamy amemtaka kiungo huyo kutoondoka kwenye klabu hiyo kwa sasa na badala yake asubiri hadi mwishoni mwa msimu huu ili kwenda kuziba nafasi ya Iniesta ambaye ataachana na soka na si nafasi ya Neymar. Katika ufafanuzi wake, Bellamy aliweka wazi kuwa Neymar hucheza pembeni tofauti na yeye ambaye amekuwa kimudu kucheza katika kiungo wakati. Kufuatia kuwepo kwa uvumi wa Manchester United kumhitaji mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale, ameibuka na kusema kuwa yupo tayari kusalia Santiago Bernabeu na kuipigania nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza. Real Madrid imekuwa ikihusishwa na kumhitaji star wa Monaco Kylian Mbappe, na huenda ujio wa mshambuliaji huyo ukaweka shakani nafasi ya Bale. Barcelona imekataa kuthibitisha uhamisho wa Neymar kwenda PSG hadi watakapolipwa euro 222 milioni. Kutokana na sakata hilo, Neymar sasa atalazimika kusubiri zaidi kabla ya kucheza Paris Saint-Germain katika mashindano mbalimbali. Tayari Neymar ameshaikosa mechi ya kwanza ya Ligue 1 kati ya PSG dhidi ya Amiens. Pia kuna uwezekano akaikosa mechi ya Jumapili dhidi ya Guingamp kama euro 222 milioni zitakuwa hazijalipwa kwa Barcelona hadi wakati huo.
Naam Tobi, wakati tukihitimisha ligi kuu ya kandanda ya England imekuja, usajili mkubwa kabisa umefanya na klabu za nchini humo. Chelsea wana nafasi ya kutetea taji la Premier League.
Chelsea kikweli siwezi kusema wana wakati mgumu, ila nimebahatika kuona kwenye mechi yao ya ngao ya hisani wakicheza na Arsenal.
Na Arsenal.
Walau watu wengi walitarajia Chelsea kwamba watafanya vizuri kwa sababu Chelsea ilikuwa na watu ambao wengi wao ni wa kikosi cha kwanza, pia walitoka nao msimu uliopita. Pia Arsenal walikuwa na watu wa kikosi cha kwanza lakini hawakuwa vile full, maana hatukumwona mtu kama Sanchez, hatukumwona mtu kama Mesut Ozil, si ndio? Lakini Chelsea walikuwa wako vizuri. Kuona watu yaani mashabiki wengi wa Chelsea walijiamini kwamba sisi tunaenda kupata matokeo, lakini kitu kuja kufanyika surprise ambao Arsenal wameifanya.
Naam.
Ila mimi sidhani Chelsea kwamba msimu huu inaweza kafanya vizuri. Katika karata zangu ninavyozichanga, sijaona Chelsea kama inafanya. Yaani sijaipa he, labda wafanye usajili.
Hujaipa kete Chelsea
Ila Chelsea yani kwa msimu huu sina imani.
mwezi Januari.
Inaweza kaja kutokea kama la mtokea Mourinho. Anatoka kuchukua ubingwa, anamaliza na timu inamaliza msimu uliopita kwenye nafasi ya 10.
Duh, asante sana Tobi. Mwaka 2009 kocha Mtaliano Carlo Ancelotti alishinda taji la Premier na Chelsea, lakini msimu uliofuata mambo yalimwendea kombo na akatimuliwa, na Jose Mourinho pia hivyo hivyo.
Mourinho na hivyo hivyo. Mourinho na hivyo hivyo.
Na sisi ndio tunaondoka hapa katika kona ya Mwanaspoti. Mimi ni Fredrick Nwaka.
Tobias Sebastian.
Asante na tunakutakia weekend njema.